Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kupashana. Tunarejelea taarifa yetu ambayo ilikumbwa na utata kidogo hapo nyuma, na ni kwamba Kenya inapania kupanda miti milioni 121 katika kipindi cha miaka 10 ijayo, na haya yanajiri wakati ambapo taifa linazidi kukumbwa na hali mbaya ya ukame, na ingawa katika maeneo mengine kuna mvua kubwa, serikali imetoa ahadi kwamba itatoa ushirikiano wote unaohitajika ili kuhakikisha kwamba misitu ya humo nchini inalindwa barabara.
Akizungumza baada ya kuzindua rasmi kamati inayochunguza usimamizi wa misitu humo nchini, Naibu Rais William Ruto alitoa hakikisho kuwa serikali itasitisha uharibifu wa misitu.
The challenge that we face as a country on matters management of our forests, matters environment, matters degradation and reforestation, and what we need to do are very serious matters.
Ruto amesisitiza kwamba serikali haitasita kuidhinisha mapendekezo ya kamati hiyo.
I have also informed this task force to look at all the alternatives and to tell us whether it is tenable for us to continue to have plantation forests inside gazetted natural forests.
Serikali inapania kutatua changamoto ya rasilimali za misitu humu nchini, huku naibu rais akisema kuwa kamati hiyo inatoa mfano bora kwa kupanda miti 1,000.
In light of what all of us know, this country is in a crisis, facing a crisis, water catchment areas, water towers degraded.
Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake ya kwanza katika muda wa wiki 2 zijazo. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.
Na tuingie katika ile taarifa ambayo umekuwa ukisubiri kwa hamu mtazamaji, ambapo jamii moja kutoka kaunti ya Baringo inayofahamika kama Ilchamus imekuwa na idara